Ndugu mwandishi, tunamshukuru Mungu kwa siku njema ya leo. Kama unavyoona tupo hapa kwenye usafi katika kumsapoti mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla katika kampeni yake ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Nawashukuru sana wananchi wa kata ya Makongo kwa kujitokeza kwa wingi na kuhamasika kabisa katika zoezi hili. Kama mnavyoona tumeamka tangu saa 12 alfajiri tukiwa tunaendelea na usafi katika maeneo mbalimbali ya Makongo. Na hii tu hapa ni sample space. Wengine wako Mlalakuwa, wengine wako Changanyikeni, wengine wako Mbuyuni, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya kama vile mkuu wa mkoa alivyohamasisha. Na si tu kwa ajili ya hivyo, hili ni swala endelevu. Hili ni swala endelevu na tumekubaliana kila mwisho wa mwezi, kila Jumamosi au Jumapili ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunakutana katika kufanya hili zoezi letu la usafi. Kiukweli nimefarijika sana na nimefarijika sana na jinsi wananchi wa Makongo walivyojitolea katika hili. Mimi kama kiongozi wao, wao kama mabosi zangu, tumekutana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya usafi katika eneo letu la Makongo. Kama unavyofahamu, usafi ni afya na afya ni usafi. Nashukuru sana.
Naitwa Kenneth Mazanda. Leo katika tumezindua zoezi letu la Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambalo limewezeshwa na Mheshimiwa Rais chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wetu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wote wa kata yetu ya Makongo. Huu usafi utakuwa ni endelevu ili kuweza kupendezesha na kusafisha jiji letu, kata zetu, mitaa yetu mpaka vitongoji vyetu vya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa kusema hayo, leo tumezindua na tunaendelea kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kuweza kufanya usafi katika eneo letu la Makongo. Asanteni sana.
Huko anafanya hivi. Majina naitwa Subira Kesi, afisa mtendaji wa mtaa Makongo Juu. Leo tarehe 4 tumezindua usafi hapa Dar es Salaam, na sisi watu wa Makongo tukiwa na mheshimiwa diwani wetu Joseph Rwegasira tumefanya usafi katika maeneo ya CCM, na tunawashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kufanya usafi huu. Hivyo basi tunaomba kila Jumamosi kabla ya kufanya biashara zao waanze kufanya usafi, alafu ndio wanaendelea na mambo yao kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Tunawashukuru wote waliohudhuria na tunaomba hili zoezi liwe endelevu kwa watu wote wa Makongo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Yasini Hoza, katibu wa vijana kata ya Makongo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo siku ya leo kwa kuzindua kampeni yetu ya usafi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hii yote ni kuhakikisha mazingira yetu na afya zetu zinakuwa katika mazingira salama zaidi. Hivyo napenda niwashukuru vijana wote wa kata ya Makongo kwa kujitokeza siku ya leo na kuhamasika vizuri kabisa katika kufanya zoezi hili la usafi liwe endelevu katika maeneo yao ambayo wanatoka. Lakini pia napenda kuwakumbusha wananchi wote kwamba waendelee kuchukua hatua na tahadhari mbalimbali na maelekezo yote ambayo yanatolewa na serikali katika kujikinga na janga hili la corona, ambapo sasa tunasikia ni awamu nyingine ya kirusi kingine ambacho kimefika katika dunia. Hii yote ni kuhakikisha wanakuwa salama, waweze kuchukua hatua zinazotolewa na serikali, waweze kuchukua tahadhari ambazo zinatolewa na wataalamu wetu, hasa serikali, kusikiliza nini wanachosema ili kuweza kuwa salama, ili iweze kukinga jamii zao na familia zao ziweze kuwa salama. Tunafanya hivyo kwa sababu moja tu: huwezi kufanya maendeleo, huwezi kufanya kazi, huwezi kumlinda umpendaye pasipokuwa na afya bora. Hivyo nawahamasisha Watanzania, wana Dar es Salaam, wana Makongo wote kuhakikisha wanachukua tahadhari za kuweza kujikinga na huyu mdudu mpya wa corona.
Safisha, pendezesha.